Kikwete, acha uongo, acha uongo. Waambie kabisa ulikuwa unaumwa na unaumwa tenzi dume, unajikojorea Kikwete. Huwezi kuhold mkojo, mkojo huwezi yani huwezi ukaushika, unajikojorea. Waambie kabisa ukweli, mimi naumwa tezi dume na kweli kwa nimepeleka vibaya, hali ilikuwa sio nzuri, hata kupumua ilikuwa siwezi kupumua vizuri. Sema tu ukweli, waambie kabisa ukweli kwamba hapo ulipo pia umevaa Pampers. Jakaya, waambie tu ukweli. Ukweli umwacha mtu huru. Unavyojitapa kwanza watakufa wao, utabaki. Ngoja nikwambie, na kuonea huruma. Ungekuwa unajua hata hilo benchi lililokaa hapo mbele yako wote wana hasira na wewe. Hivi unavyoongea umewachefua. Mimi nimepata simu watu wako hapo hapo, naambia mimi nilichopata bali nimrukeni mpasue pa. Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Toka kwenye birthday yako Kikwete, hauko vizuri. Tell them truth. Acha kuja kujigamba kwamba sijui nini watakufa utabaki wewe sijui. Kikwete wewe ubaki. Umemuua Mkapa ndugu yangu. Toka Nyerere umemaliza, Mkapa umemaliza, umekuwa mpaka John Joseph Magufuli. Ndio kilichokuweka sasa hivi unakaa mbele hapo, unaweka mapumbu yako hapo mbele. Alafu nasimama kabisa kwamba watakufa wao, kama ulivyowaua wao ndivyo utakavyouliwa na wewe. Yaani ulivyowaua wao viongozi wetu ndivyo utakavyouliwa Jakaya Mrisho Kikwete. I'm telling you. Wewe kuna nakwambia ukweli Jakaya, hii ni best yako ya mwisho. Hii ni best yako ya mwisho, kaa hapo. Hii ni best yako kwamba happy birthday to you. Ni ya mwisho. Unajikanyaga kanyaga, unaongea ongea, unajichibedua chibedua. Ngoja nikwambie, utaenda kusalimia Nkomagu soon impossible. Auawa kwa upanga, nasema tena, atakufa kwa upanga. Usitake kujifanya kwamba nimewaumbua, hujatuumbua chochote. Huo ndo ukweli. Umewaua watu wengi na wewe umeponea chupuchupu. Halafu nakuja tena kujigamba na bado na tenzi dume. Hapo ulipo umevaa Pampers. Halafu naongea nini? Eti sijui chochote, sijui vitu gani. Sema ukweli jamani, nimenusurika. Nimenusurika. Inawezekana sasa hivi nikipatwa jamani nimeondoka. Ongea tu. Kupungukiwi chochote. And of course naonyesha ni 17 Pro Max jamani. Kwani sionyeshe jamani wakati na 16 naongea nayo hapo. Niweke kifuani. Aya, waitini wasemaji ambao wana 17 na 16 at the same time. Anyway, usitake kujishebedua Kikwete. Umevaa always, umevaa Pampers, umevaa always hapo ulipo. Sijui. Acha kufilana. Sasa umeona umepata pumu. Kufilana kubaya. Ukijumlisha ngoma. Kikwete msione hivyo anaugulia moyoni. Yaani anajichekelesha pale lakini moyoni anasema jamani, kwa kidogo naondokea hela. Ndugu yangu suni unaondoka, impossible. Ungetakiwa useme kwamba ngoja tubadilike. Tubadilike. Ni kweli hapa wananchi tukufikisha jamani, wamekasirika. Na tarehe 29 maandamano yako pale pale. Hizo nani zenu hayo manani manini mamwendo kasi mnaopeleka Mbagala Jumatatu kuwapoza wananchi, huku mmepeleka matilioni matilioni mmebeba nyie. Haya tuacha sisi tusiandamane. Yale ndio tatuweka kwenye magari na kutuleta kwa ajili ya kuandamana. Tuleteni kwa kuturahisishia maandamano. That's it.
Wangu huyo Ezekiel Wenje ndio aliyeenda kwa Tundu Lissu nyumbani kumuhonga pesa na Abdul. Yaani huyo ndiye anaokuwa anawauza Manani wa Chadema. Ndio alienda na marundo ya pesa kwa Tundu Lissu, Lissu akakataa. Wenje huyo. Yaani Wenje ilikuwa ni sumu. Kwa nini ameenda kule? Anajua kabisa kinanuka. Yule anaachiwa atamvaa kama kukimbia mapema. Ndiye alienda na Abdul huko kupeleka hizo pesa, rundo la hela. Lissu akakataa. Mnakumbuka, nafikiri Lissu aliongea hilo kitu. Huyo ndio dalali anayewauzaga viongozi wa Chadema, yani ndio dalali. Hata ile nani CCMB ile ambayo yuko mgombea wa Chadema, huyu ndio dalali ambaye alifanya kila kitu kwamba bwana tu itakuwa hivi itakuwa hivi, kwa hiyo chukueni zenu marundo mabilioni ya pesa hayo hapo, mnachaje pesa? Kwa mfano tunatengeneza CCMB kwa ajili ya kuwavuruga wa watu. Ni Wenje. Wenje ni kansa, ilikuwa ni kansa ya wapi? Ni kansa ya Chadema. Kwa hiyo kutoka Chadema hiyo ni kubwa sana, ni kubwa sana, lakini ndio alikuwa ni dalali wa CCM, yani dalali wa CCM kabisa. I'm telling you guys, hizi nimepewa ni ile zile za ndani za asilimia 1000, ndivyo ilivyokuwa. Huyo Ezekiel nani Ezekia, sorry, Ezekia Wenje huyo. Ezekia Wenje ndio ilivyo mambo yake hayo. Of course. Yani walienda mepiba mabilioni ya dollars Wenje huyo, na ndo dalali. Dalali alikuwa ni dalali wa CCM, kila kinachoongelekwa huku mipango yote anapeleka Wenje huyo. No, Ezekiel, sorry, Ezekiel ndo zilikuwa zake hizo anavyokuaga.
Kwa sababu kuna na nasema kwamba sitaondoka Chadema kwa sababu kuna mtu ameondoka, kwa sababu sikumfuata mtu, nilifuata ideals, yani ideology ya chama chetu.
Hapa imetumwa na CCM hivyo,
A few moments later.
pesa za Samia hizo na Abdul
Na nasema kwamba sitaondoka Chadema kwa sababu kuna mtu ameondoka, kwa sababu sikumfuata mtu, nilifuata ideals, yani ideology ya chama chetu.
Choko huyo.
A few moments later.
Ukisikia kikulacho kingoni mwako ndio hicho. Huyu Msenge alikuwa ni dalali wa CCM, ndio alikuwa anamtumia. Naomba wanachadema wote mjue hilo, na pamoja na viongozi wa Chadema, huyu ndiye alikuwa ni dalali. Ina maana kwenye vikao chochote kilikuwa kinaongelewa huko kilikuwa kinarudi kama kilivyo. Mkipanga mipango, kuna mtu anasafiri analeta, kuna mtu anasafiri, kuna mtu analeta Mwanza. Kwa hiyo unaweza kutekwa tu bila kujua kwamba hizo nani zimetoka wapi. Huyu Wenje ndio alikuwa sumu ya Chadema. Huyu ndio alikuwa ni sumu, kisa pesa za Abdul na Samia na Kikwete. Ndio akasema wafanye nini? Wamemshindwa Lissu, wamfanyie figisu ya kwamba wamfungulie kesi ya uhaini. Wakifungulia kesi ya uhaini wamkamate muda wote, ucho cha uchaguzi wote uende hivyo. Siku zenu zimekaribia jamani, tarehe 29 mwezi wa 10 kitaumana barabarani. Wewe ndio ulienda na Abdul Ezekiel Ezekia, wewe huyo Ezekia Wenja, wewe Wenja Ezekia. Wewe ndio ulienda nyumbani kwa Tundu Lissu kupeleka mabilioni ya pesa ya dollars ili Lissu akiache kile chama akisaliti, na bado Lissu akawapiga chini. Kwa hiyo mmefanya njama zote akakataa. Kwa hiyo umeamua rudi uende CCM kwa sababu si ndio alikuwa anakutuma, si ndio dalali wao. We Ezekia, wewe msenge kabisa, mpumbavu wewe. Wenje huna akili kabisa wewe.
Kichwa maji, lakini siku zenu zinakaribia, na uache uongo kusema kwamba sisi tuligoma, na unajua kabisa wewe ndio ulitoa wazo kwa CCM kwamba inabidi tufanye hivi, mnashirikiana au mawazo pamoja na huyo Abdul na Samia na tume ya uchaguzi wa Tanzania, wakawagomea Chadema, mkasema sasa tufanye huyu mtu kumdhibiti, tumpe kesi hii. Ezekia Wenje, wewe ni shetani kama mashetani wengine. Hilo ndio kitu ambacho naambia ndio ukweli kabisa, 1,100%.
Mani leo walikuwa na kikao Ikulu. Ikulu kulikuwa na kikao leo, kilikuwepo kikao kikali sana huko Ikulu. IGP alikuwepo kama sikosei, Camillus alikuwepo kama sikosei, Wambura alikuwepo, mkuu wa polisi I think alikuwepo wa Tanzania ya walikuwepo hao. Mkuda pia I think alikuwepo kama sikosei. Walikuwepo watu wengi sana sana Ikulu leo, I think walikuwepo wengi, lakini kikubwa sana kinashtua, kikubwa sana ambacho kinashtua ni Kassim Majaliwa hagombei tena, anastaafu, hamkubali Samia hata kidogo. Wamekataa vitu vyake vyote, hawamkubali hata kidogo. Huyo mama ana matatizo sana, kaja kuivuruga bara, hana nia nzuri na Watanzania, hana nia nzuri na Watanzania. At least hata Majaliwa basi kidogo wangemweka kugombea kama urais, watu kidogo walikuwa nafikiri kwamba kidogo beta, lakini Samia, na kwa nini hata Filipo aligoma kugombea tena? Kwa nini? Kwa nini aligoma? Mambo yote ni Samia. Hilo libibi hakuna anayelikubali, limala ya libovu kuongoza nchi na kuua watu. Yaani litoto lake loli Abduli nakwambia, mia Mzanzibari bwana, mi sio mbara. Anakwambia ataua watu kadiri atakavyoweza, atateka watu kadiri atakavyoweza. Na wajinga wapumbavu wanaosaidia kuteka watu ni polisi, ambaye akiongoza katika watekaji Mafere. Mafere ndio akiwa kiongozi anayeongoza hilo group la watekaji pamoja na Abdul. Inafika mwisho mpaka wafanyakazi wa serikali wanaona kwamba hii ni kitu gani. Hiyo yote amesimamiwa na huyo choko ambaye ni Kikwete. Kikwete ndiye amesimama hapa, kamweka Samia katikati hivi, si ndio mwanamke yake? Hao wengine si wamegoma kumtomba, wamegoma kumtomba. Ukigoma kumtomba tu ndio hivyo, maelekezo yanakuja. Nimewapa kabisa mwisho, Kassim Majaliwa tarehe 29 hatagombea tena. Kwa nini? Kwa sababu Samia Suluhu Hassan asingetakiwa kugombea urais kwa sababu kavunja katiba ya nchi, kaenda kinyume na